Ni taarifa yake Irene Mwakalinga. Na sasa turejee habari yetu ya awali ambayo inahusiana na masuala ya afya huko Tabora, ambapo wilaya ya Kaliua mkoani Tabora inakabiliwa na tatizo la utupaji taka ovyo kutokana na baadhi ya watu kufanyia biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa zaidi.
Afisa mazingira na usafi wa halmashauri ya wilaya Kaliua, William Mpangala, amesema ongezeko la taka katika mji wa Kaliua linatokana na ongezeko la watu na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Wilaya ya Kaliua ni wilaya mpya, lakini inakabiliwa na changamoto la swala la utupaji taka kutokana na wilaya hii kukua sasa kutoka kwenye tarafa na kuwa mji. Kwa hiyo hapo awali tulikuwa tunazalisha tani 5,000 hadi 6,000 za uchafu, lakini kulingana na sensa ya mwaka 2012 inaonyesha tuna watu 17,073, ambayo ukipima kwa kila mtu ana uwezo wa kutengeneza taka kilo nusu kilo 0.5, jambo ambalo linasababisha sasa halmashauri kuzalisha kilo 8,536.
Katibu tawala wa wilaya ya Kaliua Twalipo Salimini Twalipo amesema mbali na halmashauri hiyo kutengeneza gari la kusombea taka, lakini serikali ya wilaya imejiwekea mkakati chini ya kauli mbiu yake ya Kaliua bila uchafu inawezekana.
Na mikakati ambayo tumeiweka kwa ujumla ni kwamba kila Alhamisi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, shughuli zote, wafanyabiashara, wafanyakazi maofisini watashiriki katika suala la usafi wa mji wetu wa Kaliua. Na kwa utaratibu huo ni kwamba wale ambao watakaoendelea siku hizo ni shule za msingi, mabenki, hospitali. Wengine wote wafanyabiashara watashiriki katika zoezi hilo. Lengo ni kuhakikisha kwamba mji wetu wa Kaliua unakuwa miongoni mwa wilaya ambazo ni safi Tanzania.
Twalipo amesema mtu yeyote atakayekwenda kinyume na utaratibu huo ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria za usafi wa mazingira.
Na yeyote ambaye atakwenda kinyume na utaratibu huo, sheria zile za mazingira zitasimamia na zile za afya zitasimamia kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezwa bila kutetereka.
Wilaya ya Kaliua ni kati ya wilaya mpya, lakini inakuwa kwa haraka kutokana na ongezeko la watu, kukua kwa shughuli za kiuchumi na kijamii, na kupitiwa na barabara kuu ya Tabora Kigoma na njia panda ya njia ya treni kati ya Tabora na Kigoma na Tabora na Mpanda mkoani Katavi. Kutoka Kaliua, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.